Na hali hii ya kuwashajiisha vijana katika usimamizi wa mazingira na kupambana na mabadiliko tabia nchi imeendana kutokana na viongozi wetu wa taifa, kuanzia mama yetu Rais wa Tanzania wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, lakini vile vile Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, katika kuendelea kuitafutia nchi maendeleo. Viongozi hawa wanaenda sehemu mbalimbali ikiwemo mkutano wa COP 28, lakini vile vile COP 29 inazungumzia habari nzima ya mabadiliko tabia nchi. Programu hii imesimama baada ya viongozi hawa kupewa fursa wakawashajishe vijana mamea wa duniani, wakawashajishe vijana kuhusiana mambo manne makuu. Kwanza, swala zima la usimamizi wa mazingira, lakini la pili mabadiliko ya tabia nchi katika kuyalinda majiji yao ili kuweza kujua athari ambazo zinatokana na maafa na majanga, lakini vile vile na kupata suluhisho la ubunifu na njia za kudhibiti mabadiliko tabia nchi. Kwa hivyo kwa leo katika programu hii tupo mkoa wa Kaskazini Unguja, wilaya ya Kaskazini B, eneo la Kiomba Mvua pamoja na Fujoni, tukishirikiana na vijana kuhusiana na swala zima la upandaji wa mikoko kutoka hapa Kiomba Mvua, lakini vile vile na Fujoni. Kikundi kinaitwa Jumafu. Kama tulivyotangulia kwamba vikundi 10 vimepatiwa support, ruzuku ndogo ndogo za uhifadhi wa mazingira na uhifadhi wa upambanaji, uhifadhi mabadiliko tabia nchi. Kwa hivyo tupo hapa Fujoni tunapanda mikoko, na kama tulivyorejea katika maelezo yetu ya mwanzo ni kwamba takriban tumeshapanda mikoko 13,000 na leo tunapanda mikoko 1,000. Kwa hivyo eneo hili la Fujoni tu na Kiomba Mvua tutakuwa tumepanda mikoko 14,000, 15,000. Kwa hivyo faida tunaijua ya mikoko kwamba inazuia mmomonyoko huu wa fukwe zetu, wa ardhi yetu, lakini vile vile mbegu zake ni dawa, lakini vile vile hata maeneo ya kuimarisha uchumi wa bluu, kwa sababu hii ni mikoko inakaa mazalio ya samaki, lakini vile vile na mizizi yake inahifadhi ardhi isiweze kubomoka. Sasa zipo faida nyingi za kuweza kuzieleza za mikoko, ila kutokana na hali ilivyo ya hali ya hewa, tunaona kipindi hichi cha mvua ni kwamba faida za miti tunapata hewa safi, tunapata vyakula, na tunahamasisha jamii ipande miti ya matunda, kuwa na utamaduni wa kupanda miti ya matunda, miti ya spices. Miti ni dawa, miti ni chakula, miti tunapata hewa. Kwa hivyo kwa mazingira yetu ya Zanzibar ni kwamba tunatakiwa tuwe na utamaduni wa kupanda miti, kwa sababu miti inazalisha vivuli, inazalisha hewa safi, vile vile inazalisha chakula, miti ni dawa. Lakini miti mikoko hii ni mazalio ya samaki, inahifadhi ardhi. Kwa hivyo sasa vijana wanatakiwa wawe na taaluma hii, na ndio maana tumepita katika mashule, tunapita shehia kwa shehia. Programu hii mara ya kwanza ilikuwa ni vikundi 10, lakini mara hii inshallah vitakuwa zaidi ya 10. Kwa hivyo vijana wahamasike katika kushirikiana, kujenga umoja katika shehia zao, kuwa na utaratibu wa kulinda haya mabadiliko tabia nchi, kwa mfano katika kupanda miti, kufanya usafi wa mazingira. Lakini lengo jingine ni kuirejesha Zanzibar ya kijani. Kwa hivyo tutakapopanda miti, basi ile Zanzibar yetu ya kijani itakuwa. Lakini vile vile tutajikinga na majanga mbalimbali ikiwemo majanga hayo ya upepo na nini. Ni kwamba miti inazuia hata erosion.
Tunashukuru kwa kuwepo mahali hapa, maana panaleta taswira kubwa ya uhifadhi wa mazingira na uendelezaji wa bainuwai zinazopatikana maeneo haya. Bainuwai zilizopo maeneo haya ni za asilia kabisa, lakini changamoto kila sehemu huwa inakuwepo. Kuna sehemu ambayo imeathirika kwa ukataji wa mikoko ambayo sasa kupitia mpango huu wa mabadiliko ya tabia ya nchi kwa vijana na kwa kushirikiana na hii jumuiya ya Jumafu, vijana wameona wao waanze kurejesha sasa mikoko kwenye maeneo yake asilia, Na kwa sasa takriban mikoko 12,000 imekwisha kupandwa na leo imeongezeka mikoko mingine zaidi ya 3,000. So tunamshukuru Mungu kwa jitihada za vijana hawa na tunaomba serikali iendelee kuwapa nguvu wizara zinazohusika na mambo ya mazingira, lakini pia wizara ya vijana tunashukuru kwa mchango wao wa hali na mali. Tunaomba nguvu iendelee kuwekezwa kwa vijana, maana ndio taifa hili la leo na la kesho. Kwa hiyo thamani ya asili ya kijana na ukijani wa hapa Zanzibar inabebwa na mitazamo yetu ya leo. Mitazamo yetu ya leo kwa hali ya mabadiliko ya tabia ya nchi.
Jina naitwa Hadija Abdalla Ali, natoka shehia ya Fujoni, nipo katika jumuiya ya usimamizi na uhifadhi wa mazingira Fujoni Jumafu. Tumekuja hapa kwa ajili ya kupanda miti ya mikoko, yani kupandikiza. Tayari tushapanda, leo tuko kwa ajili ya kupandikiza, lakini pia tunaamua kupanda mikoko kwa ajili ya kulinda mazingira na kuhifadhi mazingira kutokana na mabadiliko ya tabia ya nchi. Tumepanda mikoko kwa ajili ya kutunza na kukubaliana na hali ya hewa iliyokuwepo, kupunguza upandaji wa maji kwa wingi ya bahari, pia na kuitunza mikoko kiujumla. Wanaokata mikoko kwa ajili ya kuharibu, wale ni miongoni wanaopoteza malengo makubwa ya uhifadhi wa mazingira. Na hii mikoko iko kwa ajili ya yetu sote, inatutunza, inatulinda na kupata hewa safi. Ambao wanaiharibu mikoko ni wanaharibu ni jamii nzima kwa ajili ya kuharibu mazingira kiujumla. Natoa wito kwa watu wote, tuhifadhi mazingira, tutunze mikoko, tuilinde na tuipande zaidi.